Unaona watatoboa au watatoboa?
Washatoboa.
Wametoboa.
Eh.
Nani?
Maombi yako ni ya maajabu mama.
Ishue seme ni Wakanairo, kijana wangu, nimekujenga nikakuongelesha mkiwa wadogo mpaka mkafika mahali mko, nikawaambia kila mtu ukiwa mko na talents ya kufanya kazi mchezo ile inaweza kuwa ukiwa umeumbwa
Yeah.
Ninunue 1 GB.
na talents mfanye nini?
Talents.
Tucheze.
Tucheze hizi nini talents. Tucheze. Ukiwa na talent,
Tuact yani.
Muakti kuakti na
Yeah.
Alikuwa anatupa example na wale wenye walikuwa kanisa wanaimba. Unakumbuka? Example, kitupe example na kuna hao waimbaji.
Si utuimbie hiyo nyimbo hatutakufa. Tuimbie mama.
Aki mam, tuimbie hiyo wimbo.
Hatutakufa.
Hatutakufa, shetani ashindwe, hatutakufa, twatimisha ndoto zetu, watoto waokoke, watoto wetu waokoke, hatutakufa, shetani ashindwe.
Yeah. Tumeshukuru mama.
Si shetani ameshindwa.
Sikia hiyo sasa.
Kabisa. Kabisa anakuanga amechelewa huyu.
Sikia yangu, acha
Watoto wetu wameokoka, watoto wetu wameokoka, umewaita kwako Mungu wetu we Kristo, hatutakufa, shetani ashindwe, hatutakufa, twatimisha ndoto zetu.
Yeah. Thank you mama.
Si munatimisha,
Yeah.
Sikia sasa hiyo.
tunatimisha,
Yeah.
I know I mess up all the time.
tunatimisha ndoto zetu.
I never be perfect for you.
Yeah.
Believe and pray that's all I can. Right now, crying for you, waiting for you to come. Set me free, be with me, walk with me.
Yeah.
Every day I'm pushing harder and harder.
Yeah.
It's not working. Hear me one more time. Holy Spirit. Holy Spirit, be my friend all the time. The core of my soul, rescue me. Touch me, oh Lord. Touch me, oh Lord.
Sijasikia Jonte akiimba for the first day. Believe you me, mama. Kati ugali. Kati kubwa sana.
Iko kwa kakiti.
Ukitaka mchele utaongeza.
Oh, wewe ni ugali tu.
Eh.
Chumvi ndio hii.
Niko sawa.
Maichi. Maichi.
Eh.
Niko sawa.
Umse, wewe ndio mpishi wetu leo. Na kweli rada yako ni gani siku hizi, kwani rada?
Iko.
Imeisha moto.
Imeisha moto. Hizo beti zimewachaji basi na tuko home.
Simu chaja.
Umse, hii kazi ulisomea wapi?
Hii kazi.
Eh.
Hii kazi nimesomea tu huku mtaani.
Huko mtaani?
Eh.
Eh, na wewe ni mnoma.
Yengen, karibu home.
Umesomea area Mathare
Mama Mosin. Mama Mosin ndio huyo. Ndio my mom.
Wewe na kamera yangu.
Ndio hiyo. Ndio ile shosho yangu pale, my grandma.
Chukua shosho picha.
Ndio huyo.
Hi shush.
Waitoke ndani ya.
Nichukue niongee.
Kaidhani yao. Ekao.
Nani mwingine bishe wewe?
Mbona venye mother ametupanga hapa?
Abdi, unakula na fujo kwa nini?
Pole pole bana.
Na ni January.
Ah, hii ni sana hii.
Hiyo vitu ni sana.
Hii mam sisi tunaona tukiwa sambamba.
Niko na miaka za
Ndio hii yako.
Maji, ngoja tuongee after nimekula.
Na kwa nini unakula sana? Eh? Abdi. Ni maneno kweli ni mzuri kweli?
Mwambie unakula home.
Eh?
Acha nikupee kipindi.
Nipate. Toa hiyo kipindi.
Ndio hii.
Nikuandalia eh?
Mama, tumeshukuru ni tamu sana.
Ni tamu.
Kwanza chakula ya nyumbani ni tamu sana.
Asante. Karibuni. Ni hata nimefurahia kabisa kuwaona.
Tumeshukuru. Ah,
Acha nikwambie, wakaribisha wageni, wakaribisha Yesu, wakaribisha wageni, wakaribisha Yesu. Wageni, wageni karibu sana.
Chorus.
Which chorus?
Ni mama yenu.
Fundishe hiyo wimbo tukusaidie.
Mambo mgeni wetu. Uko poa? Leo umesema ukae na mbogi ya Kanairo.
Na leo uko wapi?
Unaionaje?
Nataka kujua venye nimejibamba.
Na leo uko wapi?
Eh?
Leo niko kwa mama Musini ama Majonte.
Hapo sawa.
Hebu ambie wale wenye wanasemanga Dando ati ni kubaya. Hebu ambie maneno.
Dando ni kuzuri ile amjawahi Ndaro ni kupoa. Sisi tuko hapa tunajibamba, yani tumekula, tumepata, tumeandaliwa food tamu, tunajienjoy na tuko na shosho wa miaka 100.
Wa 100.
Mm. I'm happy to see her.
Wa.
Shosho ya Jonte.
Na wewe unaweza taka kufikisha ngapi?
Aka nika kitukuu.
Acha nijipee 120.
120.
No.
Mwitisheni baraka. Kutoka hapa, mwitisheni baraka kwa shosho.
Unataka nijiwekea, siwezi jiwekea 70, acha nijiwekee hiyo inipate kwenye itanipata, but nikuwe nimesongesha.
120. Kwa imani ya Mungu utafikisha, si ndio?
Amen, amen.
Amen.
Sasa najua maneno ya kanisa.
Eh.
Nataka kwenda kutoa tithe nikae miaka mingi.
Eh. Eh, Fumse. Utamaliza hii yote?
Ah, hii sinamaliza na niingie round.
Mbona anakuchele?
Eh? Hiyo video iko na
Mike. You are not eating bana.
Ona. Nikiwaambia karibu, tuko na mgeni wetu hapa ametutembelea siku ya leo hii Ndondora yetu. Mi nimeshukuru kwa kuona wageni kwa nyumba hii na nimewakaribisha kwa sababu nyumba bila mgeni haina furaha, lakini ikiwa na wageni iko na furaha. Kwa hivyo mimi Napenda kuongelesha hao watoto wangu vile nimewalea wakiwa wadogo na wakaingia mahali ile hatutaki wazazi,
Eh, eh, mm,
Oya, shika soda kunywe bana.
lakini naye Mungu ameweza kutenda,
Wewe Miki.
kabisa
amewatoa huko. Ni maombi ile naombanga usiku na mchana, wakabatilika, wakawa vijana wa mama Mweni, Emma Mweni Musau, na mimi nikafurahia.
kabisa. Mhm. Mm,
Ukienda mahali usiende useme huyu ni Mkikuyu au ni Mkamba, jiunge pamoja, muwe kitu moja, usiwe na ukabila.
yeah.
Ukabila ni ya nini?
Mm, mm,
Hatutaki. Hawa watoto wetu nimewalelea hii Dandora, nikifurahia sana nikiwaambia msiende kupika watu, msiibe, msifanye nini.
mm,
Na kwa kweli Mungu amenisikia, kwa sababu wakati ule waliwacha kutembea na vijana, mimi nimeshukuru sana kwa sababu nimeona tulikuwa tunalala watoto wetu tukilala kidogo, tukisikia bunduki tunasema watoto wetu ni hawa wamekufa, wakichelewa nje.
mm, mm, eh, eh, mm, eh,
Kwa hivyo mimi nimeshukuru kwa Mungu mahali amewatoa akawaleta kwa mwanga wake, na Mungu tumshukuru watoto wetu.
eh.
Mm.
Na nyinyi watoto wangu nawaambia mahali mmetoka,
Mm.
mtegemee Mungu wetu, muingie kanisani, kwa sababu mnajua mtavuta wengi wale wanatenda mabaya Dandora yetu, mtavuta wengi, mtatoa watoto wetu pale hawatakufa.
Yeah.
Kama vile kuna kijana mmoja alikuwa ananiambia, anatuimbia, hatutakufa shetani ashindwe, hatutakufa
Yeah.
Tutakufa zetu.
twatimisha ndoto zetu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tunafanya nini?
Hatutakufa.
Hatutakufa mama.
Naye watoto wetu hatakufa,
Yeah.
Hata sisi hatutakufa.
tunataka tuwaombee Mungu aendelee na kuwatawala.
Yeah.
Mimi kwanza hii rosari yangu nalala hapo nikinama hapa, nyinyi ni Mkatoliki na sisi makanisa zote ni zetu, kwa sababu hakuna tofauti. Mungu ni mmoja ule tunaomba. Sasa kwa hivyo mimi nilikuwa nalala hapo nikiwaombea, ambia watoto wangu msiende kufanya mabaya, mwache mambo mingi.
Mbona unaweka? Mbona unaweka?
Na hao watoto wamenisikia kama mama yao walikuwa wananisikia.
Nani?
Kwa hivyo nimebadilisha wengi Dandora yetu hapa mjini, nikikuta wakivuta bangi naingia ndani yao, nikiambiwa na watu, wewe utapikwa bunduki. Mimi hakuna siku niliokopa, niliwaambia niko na Mungu wangu, hawa ni watoto wangu.
Mm.
Natoka nikiambia Mungu, wewe nitangulie, na ananitangulia. Naanzia hapo kwa mlango wangu, wakivuta bangi wengine, nawaambia kwa nini mnavuta hii bangi? Si muachane nayo. Wamama huku Dandora hawamkeni, mwache, mtaripotiwa. Watoto wangu wanaendelea na kusikia na kusikia, huwezi kuona mmoja hapa kwa hii area anaenda kufanya maovu hapo. Kwa hivyo watoto hawa wetu wametoka mahali wako, na mimi nawaambia saa hii, kwa sababu mko na Mungu, msirudi pale, simameni naye amtangulie kwa kila njia.
Mm. Yeah. Yeah.
Ishui kanisani, Ndisu kanisani, John kanisani, Maina, nataka nyinyi wote mtawaliwe na Mungu kanisani.
Yeah.
Amen.
Mkiamuka hivi msichoke na Mungu, ndio amewaokoa na ndio amesimama nanyi.
Twendeni church, tukazeni na Mungu. Bila Mungu hatuwezi.
Bila Mungu mngekufa na tungelia sisi na tusahau nyinyi, lakini mfuate Mungu.
Bila Mungu hatuwezi.
Yeah.
Satani asirudi kuwadanganya tena, hata kwa pombe mtoke, bangi mkwache, dawa za kulevya wacheni, muokoke, muokoke, mkunywe supu.
Yeah. Yeah.
Si supu ni kitu kizuri.
Hata tumekunywa hapa eh.
Akisikia kakiu, kimbia pale ukunywe supu.
Yeah.
Wacha hizo bangi, madawa za kulevya nini, kwa sababu hata nazo si nzuri.
Mm.
Tulienda seminari tukaambiwa zinalete kansa ya kichwa, ingine inalete kansa ya huku, na ndio zinaua watoto.
Mm. Mm.
Kwanza hizi dawa za kulevya na miraa. Kwa hivyo na bangi inaingia hapa inachimbua na mtoto anakuja kukufa. Kwa hivyo msirudi tena huko, Mungu amewaokoa.
Kweli.
Asante sana. Na nimekaribisha mgeni wetu. Mgeni anaitwa
Marianne.
Maria
Mariani.
Mm,
mama yetu.
Mariani mama yetu.
Yeah.
mm.
Mariani, karibu Dandora.
Asante, nimeshukuru.
Karibu, usitupite msichana wangu, karibu.
Nimeshukuru, lakini nimefurahi sana.
Kishu, unasemaje?
Mm.
Mimi sina mambo, ni kurelax. Mimi hata mimi nimefurahia.
Mm.
Mgeni amewapamba.
Yeah.
Ah, kabisa.
Eh.
Si tuko locked, tuko locked.
Amewapamba. Mnajisikia mkoaji?
Tuko fine mama, tumebarikiwa leo.
Hiyo ndio nilikuwa nataka.
Yeah.
Mgeni wetu, kwa hiyo maoni yenye mama yetu ametoa unaweza semaje?
Mama enyewe mi kitu naweza sema ni Mungu jibu maombi.
Na ni vizuri mama akiombea mtoto kwa sababu haujawahi lala, lakini tunaambiangwa hakuna maombi huingia kwa dustbin.
Mm.
Maombi yote ulikuwa unaomba Mungu alikuwa anasikia, na haujajua bado Mungu anasikia. Mungu chenye anaenda kufanyia ndicho cha maana zaidi. Utashangaa, utafurahia siku ulipata mimba huyu mtoto.
Amen.
Amen.
Nashukuru.
Siku moja utalia machozi, ulie hapa ukifurahia kwa nini ulizaa huyu mtoto, kwa sababu Mungu
Yes, amen.
Amen, bro.
yes, furaha ile you are about to get, Mungu angekubali
Mungu sikia maombi. Kwanza nafanya anibless na nimwombe msamaha kama mama yangu. Hakuna lala juu yangu. Mama, nisamehe na ndio nimekupigia magoti.
Yeah.
Nitakuombea. John Ndambuki, mimi nimekusamea, mimi kama mama yako, mimi nimekuwekea msalaba mtakatifu wa Yesu.
Yeah. Aiwo, yeah, God, guy, God, guy.
Aendelee na kutembea na wewe kila mahali
Amen.
Amen.
na akulinde.
Thank you. Guy, mama kipole, guy.
Nimekusamea.
Guy.
Sahii analala vizuri.
Kabisa.
Mgeni wetu unaweza semaje venye umekaa na maboys wale wa reform? Unaweza taka kuambiaje hao wengine?
Yaani mi kitu naweza ambia watu ni kwamba kureform iko, na ukireform yani unafanya mambo makuu, unaweza fanya mambo makubwa sana, kwa sababu venye tumeona crime does not pay. All this time kulingana na vitu zote, hata pesa zote mliiba, hata kuna time mmeiba mingi sana. You by the end of it hamukuwa na kitu ya kuonyesha, but kutoka saa hizi munini umalize saa hii, kila mtu anataka kujua project ni gani, nitaanzia wapi, mimi nataka kuku nitapata hapa, nataka grease nitapata hapa, nataka nini nitapata hapa.
Hatuna. Tunaona change.
So mi nimefurahi, yani my day was made because hiyo ndio kitu nasikianga ninapenda kufanya, kukaa na watu na kuonyesha kwamba it is possible before God, na ya kwamba ukitembea na Mungu utamuona. Yeah.
Wow. Na hata sisi Hustler wa Kanairo tumeappreciate sana na tumesema thanks. Na hadi vile tuliamua kureform tukaenda tukaombewa na our Archbishop akatuombea na tukarudisha jembe zote za kuiba na tukaamua form ni kureform.
Yo. Yo.
Amen.
Na ile kitu yenye sisi tumeamua kusema, kama kuna youth pale nje mwenye aje reform, form ni kureform, na usipo reform utareformishwa, si ndio?
Yeah.
Ama tutawaambiaje?
Hivyo tu.
Na sisi hivyo ndo tuko.
Usipojituma.
Kwa sababu umeona mlianza mkiwa wengi, lakini saa hizi mko wachache.
Usipojituma utatumwa.
Yeah.
Wow.
When the deal is too good, think twice.
Yeah.
Yes.
Si tafadhali. Ni real.
Eh?
Siku nzuri hapo nje.
Pita safari.
Usipojituma utatumwa.
Yeah.
Yeah. Huyu msee aongea kitu hadi yeye.
Yes.
Na Abdul.
Mimi kama Fumse, Hustler wa Kanairo, chairman, mimi naambia vijana kaa kama sisi.
Ingia hapa bro.
Reform. Reform juu maisha ni kureform, kaa na watu mzuri. Juu saa hii mwizi hakai. Siku hizi hakuna mwizi hawezi kaa saa hii. Kwa hivyo usijiinvolve, tafuta kitu ya kufanya. Kazi ni mingi hapa nje, usiseme hakuna kazi. Kazi ni mingi hapa nje, kuna mjengo, unaweza pika, usidharau kazi hata kama ni ya kuchoma mahindi. Riziki omba tu Mungu itakuja, hata kama unachoma mahindi ama unafanya nini. Usione ati ujidharau ama udharau kazi unafanya. Mimi naweza sema kureform ndio form, na ukikataa kureform utareformishwa. Na usiogoje ya serikali.
Sintings.
Jichanuka akili yako wewe mwenyewe, ujue kuna kitu unaweza fanya, na bado wewe ni kijana mdogo. Mungu bado kama sisi
Fanya hiyo.
tunaona tuko na maisha refu ya kuenda, unaona tuko na bado sisi ni ma young boys, na saa hii ndio maana hatuwezi jaribu kuingia kwa crime. Hatuwezi kubali kurudi pale tulikuwa, hatuwezi kubali kurudi pale tulikuwa, hatuwezi kubali,
Kweli hatuwezi.
Amen.
hatuwezi.
Mosin, sasa time ya Mosin,
Mr.
Yeah, una appreciate dada zako.
naitwa Mosin na mimi nishaokoka na Mungu vitu zenye ananitendea sasa ndio nimeanza kuona. Vile sikuwa nimeokoka, nilikuwa napatana na masuara. Nashinda hadi kulipa keja, madha na yeye siwezi mletea kitu, lakini tangu nimeokoka, Mungu amefungua njia zangu na Mungu anasikiaga kilio ya mwenye hajiwezi. Si ni kweli?
Ni kweli.
Na ukiomba Mungu atakupatia. Na Mungu anabarikingi kazi ya mikono yako. Brother, chapeni kazi. Form ni kureform. Hivyo tu.
Mr. Abdi, say something.
Okay, sahii nimeshukuru sana kwa kutukaribisha. At least pia mimi nafurahia sana kuona progress Mosino akichange. At least tunaweza kula pamoja.